A section of Muslim clerics from the Coast region are demanding that the Judicial Service Commission of Kenya conduct fresh interviews for the position of Kadhis. Led by SUPKEM Coast Branch Chairman Sheikh Muhdhar Khitamy, the clerics say the selection did not consider regional balance and that the Chief Kadhi was reduced to a mere spectator. They say the exercise was not conducted professionally and may force the Muslim community to lose faith in the Kadhis court.
Kwa nini wakuu vinara wa wanazuoni hawakuhusishwa? Mtu ambaye kwamba hajui, hakusoma dini, atamuinterview vipi kadhi ambayo shahada yake inayotakikana ni shahada ya sharia ya Kiislamu? Lazima iwe ni interview sharia, iwe kuna mwanasharia wa Kiislamu, sio mtu ambaye hata kusoma Qur'ani hajui. Na uteuzi uliotoka baada yake ulikuwa ni wa kushangaza sana, ukawa haukuangalia regional balancing, ambacho kwamba ni kitu muhimu, ni very sensitive. Katika North Eastern kulichaguliwa watu 8, katika Pwani kukachaguliwa watu 3, ambapo kwamba ni makosa. Maeneo mengine hawakuchaguliwa kabisa, ambayo kwamba hii ni makosa. Iwe very open, iwe kwenye magazeti watu waone, isiwe ni chini kwa chini.
Hatuna iman na interview iliyofanywa kwa sababu imefanywa kimakosa. Kwa hivyo tunaiambia Judiciary Commissioner warudie tena ile shortlist, waregeshe tena interview kisawa, kwa sababu tumepata kujua katika watu wote waliochaguliwa 20, watu 8 wote wametoka katika mkoa wa North Eastern. Why? Watu 8 wote wametoka katika mkoa wa North Eastern. Hii si sawa.
Ikiwa watakwenda kama namna walivyokwenda, mimi naogopa kuleta ugomvi au mfarakano katika jamii ya Kiislamu, kwa sababu sisi hatupingi kwamba tuna chuki na wenzetu, lakini twapinga namna ya ile interview ilivyoendeshwa. Imeendeshwa kutuonesha uwazi, ni ubaguzi wa uwazi.
Watu hawa hawa wataka kuwafanyia vetting makadhi, pia ni makosa wao kufanyia vetting makadhi, kwa sababu kuna watu ambao kwamba wao wamesoma sharia ya Kiislamu, wale ndio. Kisha kuna vyama vya Kiislamu waweza kukaa chini kuangalia njia gani ya kuweza kutatua shida hii.